Ukakula ukakunywa na ukapata mahali pa kukaa, na leo hii unafaa na bado unaendelea kuabudu Mungu. Huyo Mungu ambaye hakukuangusha, ninakuombea mara ya pili, tukienda kuomba leo asituangushe kwa jina la Yesu. Yule Mungu hakukubali nitishwe na bunduki nitoke, hata vitisho inayoendelea sasa sitakubaliana nao, nitapiga. Ni kama nimeanza kutajirika, ni kama kuna pesa zinakuja, ni kama kuna milioni inakuja. Pokea, hiyo ni yako. Jameni, ninainuliwa nikiwa mloko, nasikia ninapanda. Kuna kitu kinaniambia mambo kule mbele ni mazuri. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Wacha waniondoke, nikipanda juu watachungulia, watasema amenunua uwanja namna gani, amepata TV namna gani. Hakuna pesa saa hii, lakini spiritual ninapokea pesa ya, napokea magari ya, napokea vyombo ya kurushe, napokea ma TV, nasikia ninasonga, sitakwama, nitaenda kama Daudi, nashika huyo Mfilisti, nanyoa yeye nywele, ninachinja, ninamalizana na yeye. Pigia Yesu makofi. Sijui kama unasikia. Yaani kule ndani,
Ai.
kule ndani sio nje. Sema amina.
Mwakinyai kinyai mutongoiwe ni veva na mwike anisi mawendi mamwe.
Songe huku nje. Sema amina. Huku nje bado tunarudia rudia manguo. Sema amina. Huku nje bado tunafungiwa manyumba. Huku nje bado hatuna kitu kwa mfuko. Lakini spiritual power inaniambia we are coming. Watoto wetu wanaendesha magari, watoto wetu university, watoto wetu pesa mingi, wazazi wetu miaka mingi. Kule ndani
Ndio nasikia.
Remember the spiritual
control the physical.
Ai, hebu inua hiyo kamera kubwa. Usiweke hapo tu, shika na mkono tu. Sema amen. Ninapeana ujumbe wa kiroho leo. Ninapeana.
Weka mahali kuna kakitu kameandikwa video.
Finya recording. Naongea hii. Unaona? Wachana mambo ya mwili. Hiyo manguo umevaa ni takataka. Toa, weka chini. Nataka niinue roho yako, spirit yako ipate pesa kwa jina. Niongee na roho sasa. Nimeachana na sura yako, naongea na spirit yako. Let your spirit be wealthy. Let your spirit be blessed. Let your spirit be healed. Ninaponya spirit yako, napea pesa spirit yako, napea protection. Your spirit now iko juu
kwa jina la Yesu.
Sema amen. Patia Yesu makofi mazuri. Sema amen. Yaani kule ndani
kuna kitu nasikia. Kuna watu 17 millionaire in Jesus name.
Millionaire in Jesus name.
Yaani nitainua tu mkono. Kiwanja ni elfu ngapi? 10.
Milioni 1, milioni ingine, milioni ingine, pokea hapo, pokea hapo. Kiwanja pa in Jesus name. Sema amina. TV yako mbeza ngapi? Milioni 7. Ninainua 1, 2, 3. Pokea milioni ya kwanza, pokea milioni ya pili, pokea ya tatu. Na saa hiyo ni mimi yule yule, kanisa ni ile ile, viti ni ile ile, lakini rohoni tumeshiba, tuko na power. Mabiashara ifungue leo, pesa zifunguke leo, baraka baba baba baba.
Yesu makofi. Kama hujui mambo ya kiroho, kama hujui mambo ya kiroho, wewe uko wewe utaona kumuzi. Sema amen. Mambo ya kiroho hatufungui vitu za mwili hapa, sema amen.
Amen.
Wewe kansa ikipona ulikuwa wapi? HIV ilipona, haina dawa. Ni spirit. That spirit inaipatia pesa kwa jina la
Patia Yesu makofi mazuri.
Shangwe na vigelegele. Amen. Acha kusema ati oh, ati una nyumba. Wewe unajua ile plot yako inakuja kubwa sana kwa jina la Yesu.
Pokea in Jesus name. Watu watapanga kwako.
Sema amina. Ikiwa Daudi 17 years, Ai, hata mimi yangu miaka ni mingi. Sema amina. Ai.
Ikiwa Daudi ameua,
Raundi moja tu tukihubiri.
Ikiwa Daudi amehubiri na miaka 17, wakasema Bwana Yesu asifiwe.
Sibuka na hiyo kamera kwa muda. Niangalie 17. Enda Ugungu Endelea tu.
Miaka ya Daudi.
Sema amina.
Amen.
Enda uangalie miaka yake akiwa Goliath. Andika Kiingereza. How many years? How much? How old
was David when he killed Goliath? Ikiwa ameua na miaka 17, miaka 40 hapa mpate pesa, miaka 20 and above, miaka 30 and above, pokeeni milango kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo mtu wa kimwili tumemwacha.
Sema amen.
Amen.
Ati mtu wa miaka 17 akasimama akasema, mtu yeyote asizimie huyu Mfilisti asiyetahiriwa, vile nilikamata simba, vile nilishika dubu, mafuta iliyo juu yangu yale nilitumia kuua simba na yatumia kwa huyu Mfilisti. Kila adui anakusumbua, kichwa chini kwa jina la Yesu, kichwa chini miguu juu, kichwa chini miguu juu. Kila anayekupangia leo, kichwa chini miguu pale juu. Tunawaanika, tunawaanika, tunawaanika leo, kichwa chini miguu juu. Hapo wamepanga kuweka Mordekai, tunawaweka hapo kwa jina la Yesu, tunawaweka hapo. Mordekai anatoka ama ndiye anawekwa hapo. Hiyo msalaba wametengeneza, tunaipitisha kwao leo. Hiyo kaburi wametengeneza, tunaipitisha kwao. I reverse you back to the
center. The word is center ni Kiingereza. Hata ukatai kuitaja mtu wa microphone. The word is center. I restore you back to the center. Sema amen.
Amen.
Tafuta mtu chap chap huku katikati akuange na microphone ya kushangilia na waimbaji wamepoa poa hapo. Na mimi nishaingia kwa anga. Sema amen.
Amen.
Tafuta kamutu tu kako na psyche. Kanatembea tembea na mimi.
Sema amen.
Amen.
Kila roho ya kujipuuza na imaliza nguvu sahi kwa jina la Yesu. Kujiona wewe si mrembo, ninatoa hiyo kwa jina la Yesu. Kujiona unanga pesa, natoa hiyo kwa jina la Yesu. My name is Prophet Joshua. Na inuanga watu kutoka chini, wanapanda wanang'ara na kung'arisha leo in Jesus name. Na kung'arisha leo, sihitaji msaada wa mwanadamu. Na kung'arisha leo by the power
and the anointing.
Amen.
Yesu makofi mazuri kabisa.
Ongeza hiyo ni kidogo kabisa.
Ile inaendelea. Sawa. Endelea tu. Bora isipite 25.
Tarehe 1 mwezi wa 6 maisha yako ibadilike. Tarehe 1 mwezi wa 6 pokea maisha mapya. Ni wewe peke yako umebaki ukiwa na Mungu kweli, lakini nakupatia neema hii ya Daudi, ipokee na mikono miwili. Hiyo area unakaa wamekataa Mungu, ni wewe umebaki, wachana na wao. Wewe pekee, wewe pekee unainua madhabahu, pokea hiyo altar
in Jesus.
I receive.
Kana asasi ya endo zaidi ei hakuna. Aicho tangi watu maingi ba.
Mtu mmoja leo nakupatia roho ya wokovu uliopita mipaka. Wachana na ile ya zamani, wachana ile tulianza full gospel. Leo tunapokea ingine, roho yenye moto. Ukigusa unachomeka, ukigusa unachomeka. Unadhani nimeisha, ukigusa unaisha. Unadhani nimeanguka, ukigusa unapigwa. Unadhani sina nguvu, ukigusa.
Sema amen.
Amen.
Napenda kuwekea maadui mitego.
Sema amen.
Amen.
Napenda kuwekea maadui zangu mitego.
Nakaanga kama naweza kaa kama paka.
Sikia hiyo, nakaa kama paka. Unajua paka, paka inaweza jikuja
pale kwa kona ukadhani haijakula, kumbe imeshiba namna hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unatembea kama mtu amefungiwa nyumba.
Kumbe hiyo masaa kuna kaploti kameachiliwa katika jina la Yesu. Unalala kwa mabati, wanadhani hauna pesa, kumbe ndani vitu zinaingia, mshahara inaongezwa.
We receive.
Acha kufurahisha maadui, unaonesha unaendelea, usijionyeshe.
Amen.
Ngojea tukutanie mbele Jesus.
Yes.
Receive your money in Jesus' name. May the mouth of you be full of money in Jesus' name.
We receive.
Oh, oh, umepeleka girlfriend siku ya Madaraka Day. Unaacha kanisa ukatembeza mtu afurahie, umeacha kitu kikubwa. Tuko kwa maombi kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko nasema watakao.
Sasa vinya hiyo ka record kana ka red tena ka save, hiyo inatosha hiyo ya video, endelea na simu tu.
Sikia, siku za mwisho maovu itaongezeka. Sikia hiyo, siku za mwisho maovu itaongezeka, bali wamjua Mungu wao watafanya makubwa. Sihitaji kujua marafiki, sihitaji kujua ndugu zao, sihitaji kujua dada zao, sihitaji kujua OCS wa hapa, sihitaji kujua chifu wa hapa, sihitaji kujua polisi wa hapa. Ninamjua Mungu wao. Maandiko yanasema ndani wamjuao Mungu wao watafanya makubwa. Pokea makubwa, juana na Mungu leo, wachana na hii kisirani nyingine. Wewe juana na Mungu na siwakungusha waone.
Amen.
Unaweza wakaribisha ukawaambia wewe mwiuke mtu ni sema nini mwiwe.
Sema amina.
Amen.
Salimia mtu mwambie karibu kwa kiboko cha Bwana.
Hiyo naongea hivyo kwa uvivu hujui. Sema amen.
Amen.
Sikia hii.
Eti Daudi mtoto wa miaka 17
Akasema mtu yote asifanye nini?
Daudi akamwambia Sauli,
Mstari wa ngapi?
34, verse 34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake,
mtumishi wako
Alikuwa anachunga kondoo.
na alipokuwa akija
Na alipokuja simba wala ndubu akamshika mwana kondoo. Naweza soma haraka. Nilikuwa namrukia namshika mandevu, ninamung'oa na namunyang'anya yule mwana kondoo. Akaongea akasema,
mtu yeyote asizimie kuhusu huyu Mfilisti. Mtu yeyote asifanye nini? Asizimie.
Sema amen. Na kupatia mafuta ya Daudi kwa jina la Yesu. Yaani mtu ambaye anapuuzwa lakini kule ndani ni wires ti. Now you can invite your enemies to touch you. If they touch you, they're going to get fire in Jesus' name.
Sema fire.
Hiyo ni rahisi, unaipandisha kabisa fire. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. The day, the week I'm getting many testimonies. Many testimonies are coming out. Many testimonies. Yani ya
wale maadui tumeshinda. Zile vitu kubwa tumeshinda.
We are getting that testimony. Sema amen.
Amen.
Niombe hapo, hiyo mic za juu ya stima. Stima ni dogo. Nataka tulete Kenya Power. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu anaweza peana yake hapa. Wote ni warogi wako. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
But we shall make it in Jesus' name. I protect you in Jesus' name.
Yesu makofi mazuri. Mtu yote asifanye nini? Mtu yote asifanye nini? Soma maandiko hiyo inasema hivyo, some ingine. Kama uioni wachane nayo. Piga Yesu makofi mazuri.
Kuna watu mtatoka hapa mtulize mikutano ya maadui kwa jina la Yesu. Kuna watu mtatoka hapa mtazima sauti za maadui
kwa sababu ya kujikoneka maombi hapa kwa hii nyumba. You only need to pray. You come here, pray. Usiongee, omba. Ukiingia hapa omba. Sema amen. Watu wanaogopa. Daudi akamwambia mtu yote asisimie. Maana tumesoma Proverbs sema ukisimia siku ya taabu nguvu zako ni kidogo. Wale mnataka nguvu siongezeke, hapana kusimia. Hata adui ainuke na mishale, usisimie, niko mbele yako na Mungu wangu in Jesus name. Nimeshinda tu kupata msema.
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote
Daudi akamwambia Sauli, asisimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
kwa ajili ya huyu,
Endelea.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana
Mimi mtumishi wako nitakwenda
na Mfilisti.
nitapigana na huyu Mfilisti. Endelea.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye.
Sauli akamwambia Daudi, wale wakubwa wamekataa. Sauli akiwa mfalme
Akamwambia, nobody can challenge Goliath. I repeat once again, you are the one to challenge these people in Jesus' name.
Wewe ambaye umesikia habari
za hapa kwa kiboko cha Bwana, I give you permission. Go and challenge all the enemies, Illuminati, devil worshiper,
Jini Makata, Jini Maimuna, Jini Kamalisha, Jini Maimuna, wote.
Go and challenge them. You have my authority in Jesus' name.
Amen.
Daudi akaongea na authority akasema mtu yoyote asisimie.
Sema amen.
Amen.
Wale wanakutisha na kifo usisimie, nitawazima in Jesus name. Endelea. Mtu
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye,
Sauli akamwambia Daudi, endelea. Huwezi ukamwendea Mfilisti huyu upigane na yeye.
maana wewe ukijana tu
We ni kijana.
na huyu.
We ni mama mdogo. Tumesaliwa ukatukuta. Wanaongeaga hivyo wale wakubwa wakubwa. Nitakushika na hiyo uzee wako na kuweka chini in Jesus name.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Wengi husema tumeona mengi. Wengi husema
Tumemaliza wengi. We are untouchable in Jesus name.
receive that anointing in Jesus name.
Yaani kuna anointing inaitwa untouchable. Sema amen.
Amen.
Inaitwa yaani ngusa huo ndio inakaanga hapa. Sema amina.
Amen.
Na hiyo inatembeanga na watu ambao wamepuuzwa. Amen. Inatembea na watu ambao unaweza watusi na wamenyamaza hivi. Wewe si ujiongelelee. Lakini akirudi kwa maombi na ibada, utalia usiku. Sema amina.
Amen.
Utafinywa mahali mpaka useme huyo Mkristo ni wa ukweli. Na kupatia hiyo neema kwa jina la Yesu.
Wafinywa waseme wewe ni wa ukweli. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
So kwa maana tutakanga hiyo maisha unaona. Ukifanya ibada leo, wang'oe kwa maisha yako forever in Jesus name.
Amen.
Nimepaka kinywa chako mafuta. You have authority to talk to them. Waambie mimi ndio ule mtu mdogo amepuuzwa, but I have the power and authority. Lose your grip. Wataenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Akamwambia uwezi.
Kwa sauti.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane,
Sauli akamwambia Daudi, utapigana na yeye.
Tumekataa. Akasema
maana wewe ukijana tu
Endelea hapo mbele. Daudi akamwambia, na huyu ni mtu wa vita kutoka zamani.
na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Endelea.
Daudi akamwambia Sauli.
Daudi akakataa.
Kupuuzwa. Wale mko kwa nyumba ya Mungu, ukatae kupuuzwa in Jesus name.
Amen.
Endelea.
Daudi akamwambia Sauli,
Daudi akamwambia Sauli,
mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake,
nilipokuwa nachunga kondoo za baba yangu, simba alipokuja na kushika kondoo, nilikuwa namfuata.
na alipokuwa akija simba au dubu, akamkata mwanakondoo wa lile kundi,
Endelea.
akamkata mwanakondoo wa lile kundi.
Nilikuwa ninamfuata.
Verse 35. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake,
Endelea.
Nikampiga, nikamuokoa kinywani mwake.
na akanirukia.
Nyumba hii ni nyumba ya kuokoa. Sema amen.
Amen.
Ukiwa hapa uwe tayari kuokoa mtu wako na maisha yako. Hapa si nyumba ya kupumzika, hatuna starehe hapa. Hata hakuna kiti ya starehe hapa. Hapa ni kuamka na kuokoa nafsi, wasife watu na wasionewe watu. Hapa ni mahali pa kuokoa utajiri na nyota zilizoibiwa. Tuinue matajiri wengi iwezekanavyo katika jina la Yesu. Hii si nyumba ya kungojea masikini, ni nyumba ya watu wakiingia kama hawana tunawabadilisha. Hii ni nyumba ya wagonjwa wakiingia wanapata afya in Jesus name.
Mimi hutoka nikamfuata,
Nilikuwa natoka namfuata
Nampiga, narejesha yule mwanakondoo.
nikampiga.
Kimbia haraka.
Mimi hutoka nikamfuata,
Nilikuwa natoka namfuata, nikampiga yule mwana kondoo.
nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akanirukia.
Endelea. Na kama atanirukia, ninashika ndevu zake, nikampiga, nikamtoa.
Nilishika ndevu zake, nikampiga, nikamua, nikampiga, nikamua.
Endelea.
Mtumishi wako alimua simba na dubu pia.
Mtumishi wako ameua simba na dubu. Huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa naye anatusi majeshi ya Israeli, leo
Nitamweka chini. Receive that power and anointing in Jesus name.
Amen.
Tunaongea habari za strong man, the mighty people.
Wale wamekataa kwenu, hakutaingia baraka.
I give you that power in Jesus name.
Amen.
Kule kwetu hakukubaliki mtu ameokoka, niwaambie mapema. Hakuna wokovu kule kwetu. Ukiokoka labda ile umepoa hivi. Sema amen.
Amen.
Nimebaki peke yangu hivi. Wachana na wokovu ya katisim.
Vitu zinazotisha maadui. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Kwetu ukiokoka utatafutiwa mzigo wa kukuweka chini. Unaweza tumiwa wanawake, unaweza tumiwa umaskini, hata wizi, kageuka ukawa mwizi ndio uache kuokoka. Na kule kwetu ukirudi na bendera ya Yesu hawawezi kubali. Manake wanajua it is the only way you can win them. Nimeamua kuvumilia hapo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu, sema amen. Kuna nyumba ziko hapa asijakubaliwa wokovu. Wachana hata na uchawi. Kuna nyumba akutakikani mtu wako na this salvation. Sema amen. Wewe unadhani ni kwa nini mtu akiingia hapa akiwa urgent upenda kutoa mtu? Ni kwa sababu this salvation hii ya hapa ndio ile ya kuondoka. Sema amina. Hii ni ile inakaa namna hii. Ingekuwa mbaya ingeachwa iendelee. Mtu mmoja atasema amen. Wale unaelewa, elewa hii. Ingekuwa mbaya ingeachwa isonge mbele. Sema amen.
Lakini kwa sababu inakomboa
imepigwa. Lakini uzuri ni kwamba sijamaliza wiki bila mshuhuda mkubwa mmoja ama mbili. Hata wewe nimekuinua hiyo wango, utapata maushuhuda kwa jina la Yesu.
Daudi akawapatia ushuhuda, akawaambia sikuongopa.
Sema amina. Wale nitakuombea, hapana ongopa. Tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Hizo milioni 10, hizo milioni 7 pande ya uwanja, sote ziko hapa kwa anga. Ni kuinua tu na kuchukua na kuweka kwa mfuko. In Jesus name. Kwa Yesu makofi mazuri.
Hawajapenda hiyo. Daudi akakuja na fashion ya wokovu wa kutoa maushuhuda, kusema niliua.
Hiyo haipendi mahali popote. Kusema wale wokovu yao ni ile ya kuua, utachukiwa na kila mtu. But be ready to face them in Jesus name. Patie Yesu makofi mazuri kabisa.
Kupata hiyo neema ya kuzima zile maroho kubwa kubwa, kupata hiyo neema ya kushika zile maroho kubwa,
haina kila mtu.
Na mkishapewa hiyo
huwa inazuiwa sana. Wale mtaipata, take care of that in Jesus name. Sema amen. Inua mikono miwili, sema Bwana Yesu. Kwa sauti sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Inua mikono miwili, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kutoka leo nitakuwa na nguvu, nitakuwa na uwezo uliokuwa na Daudi mtumishi wako.
Kutoka leo nitakuwa na nitakuwa na uliokuwa na Daudi Mtumishi wako.
Sema nakataa, mimi si wa kufinyiliwa, mimi si wa kuonewa.
Nakataa. Mimi si wa kufinyiliwa. Mimi si wa kuonewa.
Nimetoka kwa level ya chini, Ninainuka kwa level za juu.
Nimetoka kwa level ya chini. Ninainuka Kwa level za juu.
Rudia, sema nainuka kwa level za juu.
Nainuka Kwa level za juu.
Sema Bwana Yesu, nihurumie leo, Nipate.
Bwana Yesu, nihurumie leo.